Kwa nini watu wanamwattack sana Diamond kaperform dakika 10? Iko hivi. Trace Awards, mdhamini wao ni Airtel. Diamond ni ambassador wa Airtel na Fally, ingawa Fally alikuwepo, lakini Fally ni mtu mzima. Ushanielewa? So Diamond amepewa hizo dakika kwa sababu Airtel walitaka mteja wao apate VVIP treatment. So chochote unachokiona kiko pale, ilikuwepo nguvu ya Diamond, ilikuwepo nguvu ya Airtel ambao ndio mdhamini. Wanataka mtu wao atreatiwe vizuri. Wao ndio wadhamini wakuu. Maana yake ni kwamba wana power kwenye tukio. Airtel ndio mdhamini mkuu wa Trace. Maana yake wana nguvu kwenye tukio. Kama wana nguvu kwenye tukio, maana yake ni kwamba watamtetea mteja wao. So wasanii wote hawajapewa the same treatment, kwa sababu Diamond kapewa treatment tofauti, VVIP treatment, na ni nzuri kwa sababu ya brand yake. Halafu pia kwa mtu aliyokuwa Zanzibar, ukianzia hapa The Mall unaingia mpaka unashuka chini, mabango yote yalikuwa yana picha Diamond, yana Airtel na Diamond. Mabango yote yenye Airtel yana jina la Diamond. Hata Fally hakuwepo. Jiulize. Maana yake ni kwamba hata kwenye udhamini wa Airtel na Diamond, inawezekana Diamond ndio mtu ambaye kapewa percentage kubwa, ndio ambassador wao mkubwa namba moja. Kwa sababu haiwezekani kwenye mabango ya Airtel pale The Mall picha kubwa ni ya Diamond, na wakati kuna mtu wao anaitwa Fally. So maana yake ni kwamba kwanza wao walitaka kuuza Airtel, wajiuze East Africa, kwa sababu msanii mkubwa East African Diamond. So wametumia picha yake kama ambassador. That's why Airtel wameplay part kubwa Diamond kupewa dakika nyingi, kwa sababu ndio msanii wao. Yaani mimi niwe mdhamini, halafu msanii wangu yuko pale, nitake apewe treatment sawa na wasanii wengine? Hiyo haipo. So swala la Diamond kuperform dakika nyingi, kulikuwa na nguvu ya Airtel kwa 80%. Na ndio maana hata kwenye sound check Diamond alienda front wakati Yemi Alade, Fally na baadhi ya wasanii wengine wanafanya rehearsal. I mean sound check, Diamond kakaa na watazama. Diamond alipewa first priority. Na ndio maana watu wengi wanalalamika kwa nini Diamond treatment yake ni tofauti. Kulikuwa na treatment ya Trace, alafu kuna treatment ya Airtel. So Diamond katumia ile kwamba nyie ni Airtel, na ndio wanafanya wasanii wote. Hata kuna tukio lilifanyika la Peps, lilifanyika Nigeria. Wizkid alikuwa yeye ndo ambassador, alipewa treatment ya VVIP, treatment ya tofauti. Yaani huwezi wewe ni mimi ni balozi wenu, nyie mnaenda kufanya tukio, mnipe treatment sawa na si nani? Never. So Diamond kapewa treatment ya tofauti kwa sababu ya Airtel. Kila mtu anapambania brand yake. Yaani Diamond hawezi kufika pale aanze kumtetea msanii mwingine, anajitetea yeye. Mpaka mwanamke wake kaperform dakika 2, Zuchu. Ushanielewa? Maana yake ni kwamba kama Diamond yeye ndo alikuwa ana nguvu pale, yeye sio Airtel, angemtetea hata msanii wake kupata hata dakika 3, dakika 5. Lakini no, mpaka Zuchu kupata dakika 2, yeye ndo kapata dakika nyingi kwa sababu yeye ndio balozi wa Airtel na Airtel ndo alikuwa mdhamini mkuu wa Trace. So Trace wameplay part yao, but Airtel wamekuja kumtetea msanii wao. Swala la show nzuri, show mbaya, nyie ndio mtoe maoni. So mimi kwenye hili nampongeza Diamond. Bro, Diamond hajafanya vile kwa sababu ya wasanii wa Tanzania. Hii chukueni. Diamond kafanya vile kwa sababu ya Rema, na huenda ndio imesababisha even mpaka Rema asitoke. Yaani Diamond kafanya kupeleka magari yake na branding, showbiz, kila kitu kwa sababu ya Rema. Hiyo kaeni hapo nawaambieni ni kwa sababu ya Rema na wasanii wakubwa. Diamond hajafanya vile kwa sababu ya wasanii wa Tanzania. Na ndio kitu ambacho huenda kimesababisha mpaka Rema asitoke. Kwa sababu Rema alijua kabisa kuna watu wamejipanga kutrend kupitia mimi. Anajua. Na Rema anajua kabisa Simba kuandaa tukio kama vile kwa sababu yeye yuko pale. Understand? Of course, Rema brand yake international ni kubwa kuliko Diamond. Hiyo lazima tukubali. Lakini Diamond ni msanii mkongwe kuliko Rema. Hiyo lazima tukubali. International wise, brand ya Rema ni kubwa kuliko Diamond. Unapokuja ukongwe, Diamond ni msanii mkongwe, hata Rema anamheshimu Diamond. So Rema ameamua kuvimba. Hajaonekana popote. Mimi niko Zanzibar, Rema hajaonekana. Haonekana mara moja tu alipofika. Baada ya hapo hajaonekana hata kula.
Lakini chakula alikuwa anapelekewa huko ndani. So Diamond tukio alilofanya showbiz ni kwa sababu ya international wise. Anajua kuna watu wanakuja kutoka Marekani. Kulikuwa na watu kutoka Marekani wengi, kutoka Ulaya. Unamtaja tu Joe Dwent anatoka Paris. So Rema, Joe Dwent, Fally Ipupa wamepita kwenye geti ambalo magari ya Diamond yamepaki pembeni. Even Joe Dwent kajiuliza, who is the Simba? Simba ni nani? Ataambiwa msanii anaitwa Diamond. Net worth yake ikoje? Tayari bro unajiuza. Net worth yake ikoje? Moja bla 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 bla. Tayari umejiuza. Hata Fally leo akifika atasimulia tu, bwana tumefika The Moro Hotel, Simba kaenda na gari zake zimeandikwa majina yake. Hata Rema, na ndo kitu ambacho huenda ndo kimesababisha Rema akae ndani. Katika mabango yote unapita ni picha ya Diamond, mabango ya Airtel. Mabango ya Airtel yako ukiingia tu unakutana na bango la Airtel lina picha ya Diamond pale. Ukisogea tu bango la Airtel lina picha ya Diamond. So njia zote ambazo alikuwa anapita Rema, alikuwa anaona picha za Diamond. Anaona picha za Diamond. Anaona. Unategemea nini pale? Eh? So Diamond exposure alionayo, experience alionayo, amejua kucheza na akili za watu, na ndio msanii ambaye alikuwa talk of the town toka tunafika kupeleka magari kule. Ilikuwa topic. Labda topic ya Rema kidogo kwa sababu hajaonekana. Lakini msanii ambaye alikuwa ni topic kubwa ni Diamond. Gari zimetrend, sisi tuko Zanzibar, gari zinatrend mpaka huku. Diamond kana na gari zake, ana trend yeye. Kajiuza sana. Yaani hiyo Diamond kwenye upande wa showbiz next level bro. Yaani hiyo lazima tumpongeze. Swala la quality ya muziki Diamond anajua. Yaani nisikilize mimi. Show aliyofanya Diamond anajua kabisa hii show nimefanya nzuri au nimefanya mbaya. Yaani mimi huwezi kuja kukaa hapo uniambie mimi Diamond hajui kufanya live, mimi nitakukatalia. So mazingira. Sasa imagine mpaka Diamond anafanya show kama ile, alipania of course, lakini mazingira pia yalikuwa mabovu. Huwezi kuniambia mimi Diamond hawezi kufanya show eti ya live kali na nini, never. Never. Big shout sana BN, lazima nizungumze ukweli. Wasanii wa Kenya wamewekeza kwenye muziki bro. Asilimia 90, 80 mpaka 90 wanatumia kuwekeza kwenye quality ya muziki ikiwemo live performance. Asilimia 80 mpaka 90 ya Tanzania wanawekeza kwenye branding, wanawekeza kwenye showbiz. Hiyo lazima tukubali, wanawekeza studio. Asilimia kubwa wasanii wetu ni wa studio. Asilimia kubwa wasanii wetu ni branding, kuhype. Kwa upande wa Diamond, huo ndio ukweli. Diamond katumia kitonga cha Airtel. Kapewa nafasi kubwa sana. Hata ungekuwa ni wewe. So wasanii wengi walienda pale wanaamini hii show ya Diamond. Diamond ndio kila sehemu yeye, Diamond, Diamond, Diamond. So hicho pia wasanii wameona kuna double standard. Wasanii wameona kuna double standard. Why Diamond kila sehemu? Na kwa nini apewe dakika zaidi ya 10? Ushanielewa?